Staili inaitwa kapaja kunje. Hii staili ya kapaja kunje ni staili moja hivi tamu sana, staili moja uchoki, staili moja inatia vibe. Halafu hii staili hata kwa mwanaume anafika kileleni haraka, kwa sababu kwanza uke unakuwa umebana. Na uke ukibana huwa una asili ya kuongeza joto kwa wingi, lakini vile vile licha ya kuongeza joto pia huwa unamfanya mwanaume pia aweze kufika kileleni kwa haraka, kwa sababu hii staili inakuwa imemfinya. Ndio ile unasikia mwanaume anakuambia nifinyie kwa ndani nifike, nifinyie kwa ndani nifike kileleni. Ina maana hii staili inakuwa imemaliza kazi yote, sio haina haja ya kufinyia kwa ndani. Hii staili unakuwa umeshaifinya kwa ndani. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitafundisha jinsi staili za kumkojoresha mwanamke. Jamani, kuna wanaume wengine hawazijui ni staili gani mwanamke wake akae ili aweze kumfikisha kileleni. Wanaume wachache sana ambao wana uwezo wa kumfikisha mwanamke kileleni. Wengi wao huwa wanafanya mapenzi kujifurahisha wao, wanafanya mapenzi kufurahisha nafsi zao, ila hawajui kwamba wenza wao wanaofanya nao mapenzi wao wamefika kileleni au la. Wanachojua wao ni kufurahisha nafsi zao. Sasa kama ni wewe mkaka upo hapo unanitazama na hujawahi kufanya mapenzi na mwanamke ukamfikisha kileleni, yani kuna wanaume mpaka huwa wanauliza kabisa. Ninapokea simu nyingi sana, wanaume wanauliza, Love D, hivi mwanamke akikojoa huwa analeta ishara gani au huwa inakuwaje? Mbona mimi nafanya mapenzi na mwanamke wangu lakini sina imani kama huwa anafika, maana huwa sioni reaction yoyote ambayo inatokea kwa mwanamke wangu. Inakuwaje kuwaje situation yake nini? Kuna baadhi pia ya wanaume wengine anaweza kufanya mapenzi na mwanamke akarudia hata zaidi ya mara tatu mara nne, wala hajui kabisa kama mimi mwanamke wangu amekojoa muda gani, amekojoa tulivyofanya bao la kwanza au la pili la tatu. Yani hajui, anachojua yeye ndio amekojoa basi, ndio anachokijua tu. Hajui kwamba nifanye hiki kitu niweze kumfurahisha mwanamke wangu. Sasa leo nitakufundisha staili ambazo ukimtomba huyo mwanamke ni lazima atafika kileleni. Japokuwa kila mwanamke ana staili zake, Kwa sababu mimi mfano nasema mnaweza labda ukafanya mapenzi na mwanamke kwa chuma mboga ukajikuta umefika, ukajua labda nikienda kufanya na mwanamke mwingine chuma mboga hiyo hiyo atafika, mwingine afiki. Haya, mwingine anaweza ukafanya naye ile kifo cha mende wenyewe wanaita au chali, ukajikuta unafika kileleni haraka, lakini mwingine ukamfanya hiyo hiyo akawa hafiki. Leo nataka nikupe staili fulani hivi, staili za kichokozi mimi huwa naita, ambazo ukizitumia hizo staili mwanamke yoyote ni lazima atafika kileleni. Hizo staili kwanza zinaongeza joto, lakini pili zinaongeza ladha na utamu, na tatu zinamfanya mwanamke asichoke kabisa, yani aweze kuzidi kupata hamu ya tendo, aweze kuzidi kuenjoy. Kadri muda unavyozidi kuenda ndivyo mwanamke atakavyozidi kuenjoy, kusikia raha, alafu achoki. Baadaye akishakuja kumaliza hilo tendo ndo atakuja kujisikia kama hali fulani hivi amechoka, hali fulani hajielewi elewi, lakini wakati anafanya na ukifanya masiala anaweza akakesha kabisa anafanya hicho kitendo. Anaweza yani akakesha anafanya mapenzi bila kuchoka. Ndio maana ukuta kuna wengine anajiuliza, hivi nakuwaje unakesha, mbona mimi siwezi nini? Yani zipo staili ambazo unaweza ukafanya mapenzi ukakesha alafu usichoke kabisa. Haya, twende nikuonyeshe staili ya kwanza. Hivi nilivyokaa hapa kwenye kiti, ipo staili ambayo unaweza ukaitumia alafu ukajikuta unafika kileleni kwa wepesi zaidi, kwa haraka zaidi. Mbona hivi nilivyokaa mimi, hii hapa. Hii staili huwa naita kapaja kunje. Kuna watu hawaijui hii staili. Hii ni staili mpya kabisa kutoka kwangu. Hii staili inaitwa kapaja kunje. Umeona hapa? Hapa atakuja mwanaume. Akishafika mwanaume, kafika eneo hili, basi huyo mwanamke utafanya hivi mguu wako kidogo tu namna hii. Umeona hivi? Utabinuka hivi namna hii. Unaona hivi nilivyofanya mimi?
Itakuwa rahisi sana, mwanamume wako atakuja kwa hapo chini ataweka, alafu ataingiza. Akishaingiza, make sure hapa umekaa vizuri, umejishikiza vizuri, ili mradi usiweze kuanguka, uwe na balance ya kushika labda sehemu yoyote, kama utakuwa kwenye kiti au labda kitandani, ila kuna kibalance fulani unaweza ukashika hata ukutani ili uweze kufanya kitu kizuri. Kwa utafanya hivi, utanyanyua na kamguu. Hii staili inaitwa kapaja kunje. Hii staili ya kapaja kunje ni staili moja hivi tamu sana, staili moja uchoki, staili moja inatia vibe. Halafu hii staili hata kwa mwanaume anafika kileleni haraka, kwa sababu kwanza uke unakuwa umebana. Na uke ukibana huwa una asili ya kuongeza joto kwa wingi, lakini vile vile licha ya kuongeza joto pia huwa unamfanya mwanaume pia aweze kufika kileleni kwa haraka, kwa sababu hii staili inakuwa imemfinya. Ndio ile unasikia mwanaume anakuambia nifinyie kwa ndani nifike, nifinyie kwa ndani nifike kileleni. Ina maana hii staili inakuwa imemaliza kazi yote, sio haina haja ya kufinyia kwa ndani. Hii staili unakuwa umeshaifinya kwa ndani bila wewe kujua. Kwa hiyo hii ni staili moja ambayo ukiitumia vizuri, mwanaume wako lazima enjoy, mwanaume wako lazima afike kileleni kwa wakati, na vile vile hata huyo mwanamke wako lazima afike kileleni kwa wakati. Tuendelee katika kipindi kingine tena. Nitafundisha ni namna gani mwanamke akishakuwa ameanza kufika kileleni, dalili zipi huwa unazijua? Yaani anaonesha dalili zipi ili wewe mwanaume ambaye unafanya mapenzi na huyo mwanamke ujue kwamba huyu sasa anafanya nini? Anakojoa. Zipo ishara, zipo dalili pia katika maungo yake, lakini ishara mbalimbali zinakuwepo ambazo zinakutaarifu kwamba wewe mwanaume kwamba unachokifanya mwanamke wako anafika kileleni muda sio mrefu. Sasa nini ufanye ili mradi tu aweze kufika kileleni? Kuna wanaume baadhi wakiona hizo dalili kwa mwanamke zinaanza kutokea za huyo mwanamke kuweza kufika kileleni, unawaona wanapunguza kasi au wanabaki kuleta mshangao wa kubaki kumshangaa huyo mwanamke, au mwingine anabaki amekaa anatamani hata kuchomoa, anaona kama sijui namuumiza, mbona anafanya hivi, yani anaingia kama vile na hofu, wasiwasi fulani nini. Kwa hiyo hivyo vitu huwa vinatokea. Sasa nitakufundisha hizo dalili ambazo ukiwa na huyo mwanamke ukiziona ufanye nini, uzidishe sehemu gani na upunguze sehemu gani, ili mradi bao lake lije vizuri. Jamani, tumeona sana kuna watu wanafika kileleni wanazimia. Nitaeleza pia ni kwa nini wanawake au baadhi ya wanaume huwa wakifika kileleni wanaleta kama kuzimia fulani. Baadhi yao wanazimia sana, wengine paka kufa.